Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Leo kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo baada ya kuposti listi ya wasanii ambao wanaongoza kuwa na followers wengi kupitia mtandao wa YouTube, na swala hili limeweza kuwashangaza watu wengi kutokana na kwamba Diamond Platnumz ndio ameweza kushika nafasi ya kwanza nchini Afrika kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na wafuatiliaji wengi au subscribers wengi kupitia mtandao wa YouTube. Na moja ya wasanii ambao wameweza kutajwa ni top 10 ambayo inaonyesha wasanii wa Sub-Saharan Africa ambao wanaongoza kwa kuwa na views au kuwa na subscribers wengi. Na moja ya watu ambao waliweza kutajwa, tukianza na nafasi ya 10 ameweza kutaja Tekno ambaye ana jumla ya subscribers 1,930,000, lakini pia nafasi ya 9 ikiwa imeshikwa na Wizkid ambaye anatokea nchini Nigeria ambaye ana subscribers 2,210,000, lakini pia nafasi ya 8 imeweza kukamatwa na Burna Boy ambaye ana subscribers 2,280,000, lakini nafasi ya 7 imeshikwa na CKay ambaye ana subscribers 2,300,000, lakini nafasi ya 6 pia imeweza kushikwa na Mr Flavour kutokea nchini Nigeria ambaye naye pia ana jumla ya subscribers 2,400,000, na nafasi ya 5 imeweza kushikwa na Fally Ipupa ambaye ana subscribers 2,600,000 kupitia mtandao wa YouTube. Na top 3 ambazo ziliweza kubakia, Davido yuko nafasi ya 4 ambaye ana jumla ya subscribers 2,800,000, na nafasi ya 3 na ya pili na ya kwanza zimeweza kushikwa na Watanzania, ambapo nafasi ya 3 imeweza kushikwa na msanii Harmonize ambaye ana jumla ya subscribers 2,900,000, huku nafasi ya pili ikiwa imeshikiliwa na RAYVANNY kutokea record label ya WCB Wasafi, lakini pia mmiliki wa record label ya Next Level Music ambaye ana jumla ya subscribers 3,400,000. Na ukiachana hao, nafasi ya kwanza imeshikwa na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ana jumla ya subscribers 6,300,000, ambapo ni swala kubwa sana kutokana na kwamba ni msanii pekee ambaye anaongoza kupitia Sub-Saharan, ambapo yeye ndo ametajwa kuwa msanii anayeongoza kuwa na subscribers wengi nchini Afrika. Nini maoni yako sana swala hili? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia kama bado hujasubscribe nikukumbushe tusisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapokuwa zikitoka hapa hapa ndani ya Bongo Trending.